Okay, karibu tena. Katika episode iliyopita nilisema kwamba episode hii tutaangalia super globals, lakini nikakaa nikajifikiria kwa nini tutumie super globals? Mpaka sasa hivi hatujapata changamoto yoyote ya kutumia super globals. Namaanisha sijaongelea scenario ambayo inatakiwa utumie super globals. Kwa hiyo nikasema kwamba haiwezekani, inanibidi nifundishe kwanza functions, alafu nifundishe scope, alafu ndo tuangalie namna gani super globals zinatakiwa endapo utakuwa na scope na functions. So katika episode hii ningependa kuanza kuongelea functions. Nime create new file inaitwa functions.php, nimelifungua. Kwa hiyo katika headings kama kawaida nitaandika function page, alafu hapa nitafungua PHP kama tulivyozoea. Nitafungua PHP kama tulivyozoea, closing tag nitaweka nafasi kidogo. So tuangalie functions. Sasa nini function? Muda mwingine unaweza ukawa una task ambayo hiyo task ina tabia ya kujirudia rudia katika project yako. Mfano, unatengeneza project ambayo inafanya calculations. Hiyo program inafanya calculations, lakini katika hizo calculations kuna kutafuta area ya triangle. Ni task ambayo inajirudia rudia, au kutafuta eneo la mraba au mstatili au pembe tatu. Ni kitu ambacho kinajirudia rudia katika project yako. Ni task ambayo inajirudia rudia. Ninaposema inajirudia rudia, naomba nisifananishe na loop. Loop ni kujirudia rudia kwa task, lakini sio kama hapa. Inamaanisha kutafuta triangle, area ya triangle inajirudia katika peji tofauti. Yaani ni task ambayo inajirudia sehemu tofauti tofauti katika project yako. Kwa hiyo wewe unaweza ukaitengeneza sehemu moja alafu ukawa unaitumia sehemu nyingine zote katika project yako. Kwa hiyo hapo ndipo tukaja kupata matumizi ya function. Ni kwamba unaweza ukaandika project isiwe na function na ikafanya kazi vizuri kabisa, lakini utakuwa una kujirudia kwa task. Yaani kuna task zitakuwa zinajirudia rudia, kuna kodi ambazo zitakuwa zinajirudia, kodi ambazo ungeweza kuziweka katika sehemu moja ambayo ni function na ikafanya kazi sehemu zote. Na function kama tunavyoangalia ipo katika PHP. Kwa hiyo syntax ya kuandika function, utaandika function, utafunga bano, alafu mbele utafungua bano. Kwa hiyo hapa katikati, hapa mbele utaandika jina la function yako. Kwa hiyo mimi ninaweza nikaandika jina la function eneo la pembe tatu au mraba, kwa sababu imekaa rahisi, mraba. Kwa hiyo hii function yenyewe kazi yake ni kutafuta eneo la mraba. Kwa hiyo hapa katikati kuna kitu kinaitwa parameters zina pass. Nisingependa kuongelea parameter kwa sasa hivi, nitawachanganya. Lakini hapa mbele ndiyo kodi yako ya kutafuta eneo la mraba inapofanyika. Kwa hiyo humu ndani ninaweza nikaanza sasa kutengeneza variables ambazo zinatafuta eneo la mraba. Kwa hiyo ninaweza nikasema upande. Nakumbuka katika mraba nasema upande mara upande, kitu kama hicho. Kwa hiyo naweza nikatengeneza variable inaitwa upande, si ndivyo? Nikasema ni sawa sawa na 30. Kwa hiyo kutafuta eneo nasema ni sawa sawa na upande. Kwa hiyo nikasema upande mara upande. Sorry, sijaweka dollar sign. Nikasema upande mara upande. Alafu baada ya hapo nikasave. So niki-echo jibu hapa ambalo ni eneo. Eneo nategemea kupata hapo itakuja 900. Kama nikija katika browser yangu nikiandika functions Tunaona hakiji kitu. Kwa nini haiji kitu? Hili ni swali ambalo unabidi ujifikirie. Mbona tumeandika functions lakini haijaja jibu? Ni kwamba hii function tumeitengeneza lakini hatujaitumia. Sasa hiki ni kitu muhimu sana ambacho inabidi ukijue. Ni kwamba ukitengeneza function haimaanishi ya kwamba umeanza kuitumia. Ni kwamba function ukiitengeneza inakaa, lakini kuitumia inabidi uiite. Ni sawasawa na tulivyotengeneza variable. Tunakumbuka tulikuwa wakati tunatengeneza variable tukaandika labda variable labda jina. So tutaandika jina, tutaandika hapa Faisal. Lakini haimaanishi kwamba nikija nikirefresh katika browser nitaliona jina langu la Faisal. Kama tunavyoona hatuoni. Kwa hiyo nilikuwa nikitaka kupata jina lazima ni echo au nifanye task fulani ambayo inarudisha. Kwa hiyo function nayo inafanya kazi katika similar way, lakini huwezi ukafananisha ku echo na kutumia function kwa sababu function yenyewe inabidi uiite. Kwa hiyo kuiita function inamaanisha inabidi uandike eneo la mraba ambayo ni jina la function. Kwa hiyo nikiandika jina la function alafu nikafungia na hivi bracket nikifunga, inamaanisha hapa nimeiita ile function yetu tuliyoitengeneza. Kwa hiyo hii imesimama kama taski, imekaa sehemu, alafu nikitaka kuitumia naiita. Ndiyo maana mwanzo nikasema ya kwamba function inarahisisha kazi, ni kwamba tunaitengeneza sehemu moja alafu tunakuwa tunaiita sehemu nyingi. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuita function baada ya kutengeneza. Kwa hiyo sasa hivi kama nikija katika browser nika refresh, tunaona tunapata 900. Inamaanisha function yetu imefanya kazi na imeleta jibu ambalo ni 900. Lakini kuna jambo jingine ambalo inabidi ulifahamu kabla sijamaliza, kwa sababu nataka hii episode iwe fupi. Hapa tume echo jina, lakini hii variable hatutoweza kuitumia sehemu nyingine. Nitakuja kuwaonyesha na kwa nini nasema hatutoweza kuitumia. Ni kwa sababu tuki echo haimaanishi kwamba tumeichukua, inamaanisha tunaipaka katika skrini. Ili uweze kuitumia hii variable sehemu nyingine, inakubidi uiweke mfukoni ili uende ukaitumie. Ni sawa sana hela. Mtu anakupa hela unatia mfukoni, ukienda sehemu nyingine unaitoa mfukoni unaitumia. Sasa hii variable ili uweze kuitumia inabidi uichukue, sio uiecho. Kwa hiyo kuichukua kunawakilishwa kwa kitu kinaitwa return. Najua kama umefanya kazi kidogo na programming language, hiki kineno ki return yani kipo sehemu nyingi sana. Ni kwa sababu return inafanya kazi ya kurudisha kitu. Kwa hiyo kama ukitengeneza function, inaweza hiyo function ikafanya kazi ya kurudisha value. Inamaanisha unafanya hesabu, lakini mwisho wa siku unarudisha jibu. Kwa hiyo hii ni sawa sana kusema jibu ni sawa sawa. Kwa hiyo jibu letu litatoka kama eneo. Kwa hiyo hii eneo tunaweza tukaitumia sehemu nyingine. Kwa hiyo kama nikija hapa, najua nimeiita hii function, lakini hii function sasa hivi haiprint kitu, bali inarudisha value. Kwa hiyo kurudisha value maana yake ile value ipo mfukoni, tunaweza tukaitumia. Kwa hiyo kama nikija huku nikirefresh katika page ile ile, tunaona ile 900 imetoka, kwa sababu sasa hivi hii function hai-echo, bali imerudisha value, imerudisha thamani ya kitu. Kwa hiyo hiki kitu kinarudisha thamani ya kitu. Kwa hiyo kama niki-echo hapa, inamaanisha nime-echo jibu linalopatikana katika function. Sijui mmenielewa? Ni kwamba hii function sasa hivi inaonekana kama variable ambayo inarudishwa. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh hapa, tunaona imekuja 900 kwa sababu nimeitumia kui-echo. Na unaweza ukafanya operation tofauti tofauti. Mfano, najua kabisa kwamba hapa jibu linarudishwa ni 900 au jibu hapa kuna jibu fulani linarudi. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema function kujumlisha 200 au kujumlisha 100 ili ije 1000. Kwa hiyo nikisave hapa, hii itaonekana sasa hivi kama namba kwa sababu function yetu inarudisha namba. Kwa hiyo hapa nikijumlisha inakuja 1000. Na hivyo hivyo tunaweza tukaitumia katika njia tofauti tofauti.
Kwa hiyo hii ndiyo namna ya kureturn value katika function, na hii ndiyo jinsi ya kutumia function. Kwa hiyo humu ndani unaweza ukaweka taski yoyote na ikafanya kazi vizuri. Sasa kama tukiangalia hii function tunaona ina tatizo, ni kwamba hii function itarudisha 900 tu milele, inamaanisha haitorudisha namba nyingine yoyote zaidi ya 900. Kwa hiyo kama user amepewa mraba, anataka acalculate ule mraba ili apate jibu, hataweza kupata jibu kwa sababu hii 30 imewekwa ndani. Kwa hiyo hapa ndipo tunakuja kupata concept ya kupass parameter katika function. Inamaanisha hatutakiwi kuwa na upande huu ndani, bali tunatakiwa tuwe na variable ambayo user yeye ameileta kutoka katika sehemu nyingine. Hiyo inaleta maana kwa sababu kama kukiwa kuna hii 30 humu ndani, hii function itarudisha 900 900 900, hatutaweza kuitumia kufanya hesabu ya mraba mwingine. Kwa hiyo kama kuna mraba mwingine ambao una upande wa 40, inabidi tuje tubadilishe humu ndani, na sisi hatutaki hili jambo. Hatutaki user wetu aje kubadilisha vitu katika code. Tunataka kumwekea interface ambayo yeye anaingiza namba, ile namba inakuja katika function inajikalkulate, alafu inamtolea jibu. Sasa mfano ni katika calculator. Katika calculator tunaweza tukaandika 70, alafu tukaja tukabonyeza hii button. Sasa hii button inamaanisha inaleta square ya hii namba tuliyoiandika. Kwa hiyo tukibonyeza hii square tunakuja tunaona imekuja 400, 4900. Lakini sisi hatujaenda ku edit code, tumeweka tu namba imekuja. Sasa tunataka na hii function yetu ifanye kazi kama ile calculator ilivyofanya kazi. Ni kwamba user yeye anaandika tu namba, alafu hii function iende ikafanye taski ya kupata eneo la mraba na imrudishie jibu kama sisi tulivyorudishiwa 4900, basi ikamrudishie user 4900. Sasa tunafanyeje? Hapa ndipo tunakuja kupata concept ya kupasi parameter kama nilivyosema. So tutaangalia namna gani ya kupasi parameter katika function katika episode inayofuata. So tukutane katika episode inayofuata. Asante.